Familia ya 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Nandy na Billnass. Mwijaku, Nandy na Billnass. Na Mwijaku bwana ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Nandy na Billnass baada ya jana Nandy kuwa ameonyesha mimba yake kwa mara ya kwanza hadharani akiwa huko kwenye Save Wildlife, mbuga za wanyama huko ambako alikuwa ameenda kidogo kuangalia angalia wanyama hapa na pale na nini, unajua zile kidogo kuenjoy yeye pamoja na Billnass mume wake mtarajiwa. So akawa amepiga picha kwa mara ya kwanza, akawa ameonyesha tumbo lake hadharani. Sasa Mwijaku tunafahamu Mwijaku aga ni mtu wa mapenzi. Mwijaku aga ni mtu ambaye anatoa ushauri wa mapenzi na kuelezea sana mapenzi kwa kina, kiundani zaidi, mtu wa mahusiano maana yake tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo jana akaweza kuandika pia huu ujumbe kwenda kwa Nandy na Billnass baada ya kuonesha ujauzito huo, alafu nakuja na kusema kwamba tuhoji. By the way, ameposti picha hapo ya Nandy akiwa na Billnass, alafu nakuja na kusema tuhoji swali, je, kwa nini Nandy abebe mimba kabla ya ndoa? Je, malezi ya wazazi yalikuwa na changamoto au tamaa ya kulazimisha ndoa ujanani? Anasema halafu kila mtu anampa pongezi, Nandy ongera, Billnass ongera, Nandy ongera, Billnass ongera, kana kwamba walichokifanya ni sahihi. Tunakosea sana, tunakosea mno. Anasema walioko kwenye ndoa ndo wanapaswa kupongezwa na si hivi. Tunaharibu sana vizazi vyetu. Mimi kwangu nitamwambia kuwa Nandy amewadhalilisha wazazi wake kwenye hili, na ajue kuwa ameingia kwenye mifano ya wanawake watakaotolewa mifano mibaya ya ujana wake. Anasema viongozi wa dini mko wapi kwenye hili? Haya ndiyo mafundisho ya kondoo wa Bwana. Anasema tujitathmini wazazi, tusiige kila ujinga. Alafu bora ungefanya siri na sio unatangaza kabisa hadharani na unamshukuru Mwenyezi Mungu kweli. Kwa hili tendo hapana, kwa hili tendo hapana, nakataa. Anasema kwamba hukupaswa kuposti. Nasema Nandy hukupaswa. Huyo ni Mwijaku ameweza kupinga sana hilo swala. Yeye kama mtu wa mahusiano, yeye kama mtu wa ndoa, yeye kama mtu ambaye yuko kwenye ndoa pia ameweza kupinga sana hilo swala. Sasa Nandy akaja akamjibu, kwani hii dunia ni yetu basi. Mwijaku anasema hakikisha suti yako imenyoka na isikubane sana, maana misosi ni ya kutosha. Mwijaku akaja kuambia kwamba kabisa kabisa, kama mwanakamati yaani jamaa anapewa mwaliko anakubali, lakini kwenye swala la kubeba mimba kabla ya ndoa anakataa. Anasema vichwa panzi ameupiga mwingi. Mwingine akaja akasema Nandy atuache, anasema sisi tufurahie bwana. Anasema kuzaa na mtu si mume wa kuzaa na mtu, kwamba kuzaa na mtu ni mume anasema kwamba kuzaa na mtu si mume wa mtu, si mchumba wa mtu, si mbwa wa mtu, ni raha sana. Hongera sana Nandy. Mwingine akaja akasema asante sana mchumba. Sasa kwamba Nandy anasema haitakuwa wewe wa kwanza kufanya hivyo, kubeba mimba kabla ya ndoa ni wengi tuna kibao tena, mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hongera sana Princess Nandy. Mwingine akaja akasema na kweli kabisa isimbane isimbade, kwa sababu tunafahamu umbo lake. Kwa sababu kwamba umemjibu vyema, umemjibu kimakini sana, ila kwa wenye wivu litawachoma. Kwa sababu kwamba Nandy, mimi sipendi kwamba kama ni mimi simpi kadi huyo domo kaya, atakuja kukuchamba hapa, atakuja kukuchamba hapo hapo. Kama mke wa Aristotle alivyomchamba huyu kunguni Mwijaku haeleweki huyu. Mwingine akaja akasema Nandy, ila ni kweli kabisa dadangu, ungetulia tu umalize harusi alafu ndo tuoneshe tumbo. Umemdhalilisha Mungu. Anasema sio kitu cha kusifiwa, japo watoto ni wazuri jamani. Mungu akusamehe na akusaidie ujifungue salama na akupe ndoa yenye upendo na masikilizano. Anasema mdumu na kulea watoto wenu kwa pamoja. Kwa sasa kwamba Mwijaku umetajiwa misosi tu umesahau mada yako kaka, wewe ni mjinga sana. Mwingine akaja akasema NANDY ndo urudi kwenye huba. Asa ndo urudi kwenye huba. Anasema kwamba utuletee ndo urudi kwenye huba yetu. Utuletee mimba ya Roy maana tuisha kumisi kweli kweli. Unaona bwana. Kwenye huba NANDY bado ni mbuzi kwa sababu aligeuzwa mbuzi. Kwa hiyo kipindi hiki cha ujauzito mpaka kuja kujifungua NANDY bado atakuwa ni mbuzi tu. Mwingine akaja akisema kwamba Mwijaku umejua kuchambwa kweli kweli, hongera sana NANDY wetu, Mungu akutunze. Kwa sababu kwamba we jamani fara sana. Kwa sababu kwamba NANDY muulize kwani Konde wamefunga ndoa anavyohamasisha kuwa kilichobaki ni kuzaa mapacha bila kuhamasisha ndoa. Kwa sababu kwamba NANDY alafu mwambie Mwijaku apambane na Harmonize na Diamond, wewe na Nenga awaache tu kozi hata yeye huyo mtoto hata yeye tu ni mtoto wa nje ya ndoa, ndio maana akili zake haziko sawa. Mwingine akaja akasema kwamba mwingine anasemaje? Asa Mwijaku sema kaka, umeandika maelezo sahihi kabisa na haitofanya kuchukiwa na watu wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Mwingine akaja akasema kwamba anakupenda sana Mwijaku. Sasa kwamba Mwijaku umeongea pointi ya maana sana, lakini njaa zako tena unakuwa mwanakamati wa uharamia mpumbavu kabisa wewe. Na ulaniwe na ala ulaniwe ukienda kwenye hii harusi mnayoita wedding. Anasema wewe na huyo tivu wake. Anasema pumbavu zenu kabisa. Wapi mwanamke anafunga ndoa na mimba? Anasema hata Wakristo ni haramu. Hizo ni baadhi ya comment za watu wenye hasira kali. Weka comment yako.